Mazee, Machaji na Manyonyo ni mbaya, tuache kufanya vitu watu wakiona mtu wangu. Mtu hii amecheki mkoro wake anapiga mzae head. Mbaya sana mtu wangu. Ni kuimeza kuimeza mtu wangu. Juu hadi anachokiwa, unacheki. Na unajua sasa mtu hii alikuwa amedoze. Sasa nile ameamka anaionea kwa umbali. Akashangaa kwani mzae kwani anakuanga na lollipop pale hivyo. Lakini mtu hii akacheza chini tu akaendelea na shughuli zake. Sasa day moja mtu hii amekuja kejani anapata mzae amedoze. Unajua kama mzae alikuwa amepiga ile shot fulani, unaona zile mashot fupi fupi, lakini kuna venye saa msolombo inachekia tu hapo hivyo nje, unacheki. Mtu yeye akaona ai, hii labda hii ni nini? Hii ni shughuli. Alafu unajua mtu yeye alikuwa na miaka ngapi? Miaka 3 hapo 4. Mtu yeye amekuja ameshika msolombo ya mzae. Kama mzae amedoze. Asi mtu yeye akaanza nayo kunini? Kuipigia shughuli. Amepiga shughuli, amepiga shughuli. Na unajua saa shida ilikuwa ni nini? Wanaume saa zingine hata msolombo ukishikwa hata kama umededi itasimama hii nini ikasirike jo. Sasa unajua msomo imekasirika, mzee amedoze ni kama anasikia fiti jo, ni kama anaota. Kidogo mzee ameachilia njoti ndani ya kwa mtu huyu ameachilia njoti wewe jo. Kidogo kidogo mkono anaingia kwa nyumba jo, sasa anaingia anapata niaje? Mzee ameachilia njoti kwa nini ya nini ya mtu huyu. Mzee kwanza apige huyo mzee bare. Pamuka mzee anaamka anashangaa rada anacheki mtu huyu anameza njoti hapo hivyo. Unaona? Lakini ikabidi kwanza wamecheza chini na hiyo ngori, unaona. Sasa mtu hii unajua tu watu hii lazima wapige pige story. Mtu hii ako pale venye anacheza anacheza akaenda kule mama wa kibanda anaitwa Mama Kemuma. Unasikia Mama Kemuma, jana nimenyonya kitu ya dadi ikatoa vitu za white kama maziwa mala. Mama Kemuma ati nini? Sasa imekuwa ngori, Mama Kemuma amekimbia hadi wapi kwa chief? Ati ni aje mzae aliamua mtoi wake ampige shughuli bana jo. Sasa imekuwa ngori, acha naombe venye hii shughuli imeendelea. Machaji na manyonyo. Unajua kuna ma insects makwela wanga zinabaka insects nini machaji. Hii insect inaitwa praying mantis. Unaona? Kwanza hiyo kwela praying mantis ikifika ovulation inakuanga we inatoanga mbio male praying mantis. So unajua saa male praying mantis ikishanusa hii kwela ako ovulation ama anataka mdombodhe, wanga zinaingia choche. Zinaenda zinajificha ndani ya nyasi, kwa matawi nini nini. Juu inakuanga hivi. Once huyu kwela praying mantis ameshika huyu morio praying mantis, anaanza kumdhomboza. Kwela anaanza kuidhomboza jo. Praying mantis chaji akishaachilia uzito, bado kwela anaendelea jo. Juu unajua huyu kwela praying mantis anataka more nutrients, anataka more nutrients ya fertilization, unacheki. So inafika hadi time huyu morio praying mantis hadi ananyuria. Enda ucheki. The only insect yenye wanga ina dedi ikishadhombodhana ni male praying mantis. Alafu ikishanyuria huyu kwela anaanza sasa kunini kuikula. Kuikula kuanzia kichwa anaikula yote. Ndio maana sasa kwa hiyo insect kingdom male praying mantis akijua kwela ako idhaa ya mdhombodho ni kutoka trrr. Jua sipotoka trrr ni kuinyuria jo. Leo angalau umejua kitu, usitake jua. Usikii Machaji na Manyonyo, Othongo ameleta kwela paipai kuja kuona bake. Kwela amefika hapo ameona type yake jo. Usinishike buda, tulia, cheza chini jo. Othongo anashangarada. Unajua Othongo amelipa $6,000 kuleta huyu kwela cheki bake jo. Hey, kwela ashapata type yake jo. Hey, cheki bana. Hey, usitake jua. Machaji na Manyonyo ni mwecheche. Umesikia Tanzania watu wanaibiana msolombo msee. Msee anakuja anakuguza kidogo kidogo. Msolombo imeanza kuwa ndogo alafu inazidi. Hebu sikia hii ngori.
Amna blaza, amenichukua mashine. Nikasema mashine gani mimi hiyo unaisema?
Guswa nyeti huwa zinapotea. Taarifa ya Dickson Kapungu inafafanua.
Taharuki imeibuka mjini Tunduma baada ya wanaume kudaiwa kupoteza nyeti zao. Katika maelezo yao, wahanga wa matukio haya wanasema kwamba kuna kundi la watu lililojitokeza hapa mjini Tunduma na kudaiwa kwamba baada tu ya kugusana mwilini, basi muhanga unaanza kupoteza nyeti zako.
Huyu jamaa akikugusa tu unapata msisimko, kuangalia kunakuta nyeti hamna, kanyeti kaliko baki ni kadogo, yani kadogo sana yani.
Eti kwa saizi yani inatia mashaka sana.
Maana mimi ndo niliyoshuhudia hili tendo la huyo mtu. Yani ambacho kinatokea kwa saizi, tuombe tu serikali tusaidie, kwa sababu kwa hali kama hii wanaume tutaisha sasa.
Hofu imetawala kwa wanaume katika mji huu, huku taharuki za watu kupigwa kwa kuhisiwa kuiba nyeti zikishuhudiwa kuanzia siku ya jana Machi 31 mwaka huu 2026.
Kuja kuona mobu ya watu wameshika mawe, vimiti, yani tofauti tofauti. Pale mimi nilikuwa kweli sina nguvu, maana niko peke yangu, watu wako kama 100 wananimaliza.
Nilikuwa kibandani pale, nikasema ngoja nifike mara moja Majengo mjini. Nikaiona bajaji nikasimamisha. Ndo nikamkuta jamaa mmoja mle, akasema mimi nashukia hapo Sogea mjini naenda Mpemba. Ndo mimi nikasema mimi nashukia Majengo, nikakaa pembeni. Akaja dada mmoja akakaa katikati. Kufika Efa akasema hamna blaza, amenichukua mashine. Nikasema mashine gani mimi hiyo unaisema? Mimi hiyo dawa awe ni Mkongo. Akasema mimi Mkongo, hata Ukongo siujui. Ndo watu kuita watu wakaanza kunipiga.
Hali hii imesababisha kuwepo kwa sintofahamu, huku mganga mfawidhi wa kituo cha afya Tunduma akithibitisha kupokea watu wawili walioenda kutibiwa kwa madai ya kuibiwa nyeti, huku watu 6 waliojeruhiwa na watatu kati yao wamepoteza maisha.
Na katika hao majeruhi, majeruhi wa mmoja jana alipokelewa lakini baadaye akafariki. Lakini pia leo mchana tumepokea majeruhi wanne ambapo mmoja amefariki na tumepokea mwili mmoja kutoka uraiani pia. Kwa katika majeruhi wale watano, wawili wamefariki. Kwa hiyo miili iliyopo mochwari ni mitatu. Majeruhi waliopo saizi ni watatu pia. Pia tumepokea hao ambao wanalalamika ambao ni wahanga, tumepokea wawili, umri kati ya miaka 20 mpaka 30, lakini baada ya kufanya uchunguzi hakukuwa na tatizo lolote. Wote walikuwa na maumbile yao yako kawaida.
Nikiripoti kutoka hapa mjini Tunduma, mimi ni Dickson Kapungu wa EATV Songwe.
Ni mbaya mtu wangu jo. Hawa waganga si wakuje huku Kenya manze. Ni mwecheche usitake jua.